Officially launched.
Ripoti ya hali ya uchumi wa Kenya ya mwaka huu inayoangazia mwaka wa 2015 imeonyesha kuwa sekta nyingi nchini ziliimarika mwaka huo. Kulingana na ripoti hiyo iliyozinduliwa na Waziri wa Ugatuzi na Mipango Mwangi Kiunjuri kwa ushirikiano na shirika linaloshughulikia takwimu nchini, uchumi wa Kenya ulikuwa kwa asilimia 5.6. Takwimu iliyoonyesha kuimarika kwa uchumi na kuzidi asilimia 5.3 iliyoandikishwa mwaka wa 2014. Hali hii ilichangiwa na kushuka kwa bei ya mafuta na petroli, mazingira mazuri ya biashara nchini na kuimarika kwa usambazaji wa umeme. Mfumuko wa bei pia ulishuka hadi asilimia 6.6 licha ya uchumi wa dunia nzima kushuka kwa asilimia 3.1 na kuathiri pakubwa nchi kadhaa zilizokuwa kama Uchina na Marekani. Sekta ya kilimo ilikuwa kwa asilimia 6.2 na kuongeza mapato ya jumla ya nchi hadi shilingi bilioni 118.4 mwaka uliopita. Ukuaji huu wa mapato ulitokana na kuongezeka kwa mapato ya mahindi, miwa, maziwa na maua, hasa yale yanayouzwa nje ya nchi. Aidha, mapato ya chai na kahawa ambayo hutegemewa sana nchini yalishuka, mapato ya kahawa yakishuka kwa zaidi ya shilingi bilioni 4 kati ya mwaka wa 2014 na 2015.
We will explore ways to expand the subsidy program on agriculture inputs, on certified seeds and fertilizers to reduce the cost of production. In collaboration with the county governments, we are committing ensuring that each county has at least one value additional processing plant.
Licha ya sekta ya benki kuyumbayumba mwaka jana na kufungwa kwa benki za Dubai na Imperial, sekta ya benki iliimarika kwa asilimia 8.7 na kuzidi kiwango cha asilimia 8.3 iliyoandikisha mwaka jana. Mapato ya sekta ya utalii aidha yalipungua, kwani shilingi bilioni 84.6 zilikusanywa mwaka wa 2015, kiwango kilichokuwa chini kuliko kile cha mwaka wa 2015 cha shilingi bilioni 87.1. Ripoti hiyo itatumiwa kukadiria matumizi ya fedha za serikali katika kuimarisha uchumi na mahitaji ya Wakenya kwenye mipango ya serikali. Chris Oyer, QTV.